Tunaona saizi kama imani kwa mavideo director wa gospel inatoka inahamia kwa mavideo directors ambao hawafanyi muziki wa gospel. Nilipiga story na Obi Alpha, ana project mpya hapo anaishoot, anafanya Hanscana. Kwa hiyo tunaona umeamua pia kumchukua Kanjo Master. Kanjo Master hatujai kumuona ameshoot gospel, ila akafanya kazi ya kwako tu. Nini hasa kinafanya muame kutoka kwa madirector wa gospel ambao mmezoea kufanya nao gospel, saizi mnaenda kufanya kwenye madirectors na mnaenda kufanya na madirectors ambao sio wa gospel?
Okay, yani sio kwamba tumehama kwamba tunafanya kazi na madirector ambao si wa gospel, hapana. Kinachotupush sisi ni kutafuta utofauti, kwa sababu madirector wetu wa gospel ni wakali, wanafanya vizuri sana na Mungu amewainua katika kiwango hicho. Lakini sisi mimi kama mimi siwezi kumuongelea mwingine, mimi nimeamua kutoka nje ya box kwamba kuona kwamba wale wanafanya kitu ambacho kinaenda kwa ukubwa zaidi, alafu sisi huku tunafanya tu kwa sababu unajua gospel, watu wameizoea gospel ni muziki fulani ambao kila mtu anaweza kaingia akafanya, mwingine anaweza akachukua simu akashuti video akaupload YouTube.
Kashoot, okay.
Haiko hivyo, kwa sababu unapoamua kumtumikia Mungu inabidi ujitoe kwa pesa zako, ujitoe kwa muda wako, kwa mali, kwa kila kitu. Inabidi ujitoe na inabidi umpe Mungu kitu kilicho bora. Tunapokuwa tunamzungumzia Mungu kumpa sadaka, sio kutoa tu nyimbo ikahiti ikafanya vizuri, hapana. Ni pamoja na wewe kuinvest muda wako, kwa sababu sisi mziki wa gospel bado hujaanza kutulipa hivyo, isipokuwa tunamtolea Mungu sadaka iliyo bora ili yeye akatukuzwe, ili mataifa watakapoona wakamuinue Mungu wakasema kwamba da, kwenye gospel kumbe kuna watu wanaweza wakafanya hivi.
Okay.
Kwa sababu gospel yetu secular wanavyotuangalia sisi, wanaangalia kama sisi ni watu ambao hatuna future. Gospel ni mziki ambao yani mtu yote anaweza akafanya, lakini sio kweli, kwa sababu gospel inabidi kiroho uwe kamili kukabiliana na vita, na kimwili uwe kamili, sawa?
Fanya.
Na unapoingia katika vita ya kiroho unakuwa umetangaza vita kubwa sana na adui. Kwa hiyo sasa gospel sisi huwa tunafanya tu vitu ambavyo ni vidhaifu. Watu ndo wanahesabiaga hivyo, secular ndo wanatuona kwamba tunafanya vitu vidhaifu, lakini sio kweli.
Right.
Ukiangalia live recording zetu ambazo tunazifanya ni expensive sana kuliko hata video moja ya secular, lakini video moja ya secular hiyo hiyo, sawa, inaweza ikafanyiwa promo watu wakainvest vitu vingi tofauti na gospel.
Okay.
Lakini Mungu ametubariki sasa hivi tumetoka nje ya box kidogo, tumeona wacha tufanye kazi na watu wengine, lakini madirector wetu wa gospel sio kwamba ni wabaya, no, ni wakali, ila tumeamua tufanye kazi sasa na watu wengine ili tupate kitu kingine ambacho kitampa pia Mungu utukufu. Yes bro.
Ya, kuna jamaa mmoja alikuwa anapiga naye story anasema madirector gospel saizi kuna rangi rangi tu anaweka shot za drone ndio idea imeishi hapo. Do you think kwamba idea za videographers wa gospel haziendi mbali zaidi ya hapa ambazo zipo? Yaani unakuta wimbo mmoja, wimbo wa pili, wimbo wa tatu, idea ya video ni ile ile.
Unajua issue kwenye muziki wetu wa gospel, video nyingi zinazotoka haziwezi kucompete na video za secular. Kwa nini? Kwa sababu ya budget. Unapoamua kufanya muziki wa gospel inabidi uweke budget chini, ushuti video ambayo inaweza leo ikatoka video ya msanii wa secular zikacompete, yani kusio kuna utofauti na gap. Mtu akiona aseme da, hii iko sawa, hii kali, hii iko hivi, hii iko hivi, kwa sababu wale secular wale jamaa, yani ogopa sana mtu ambaye anaamini kwenye kitu ambacho yuko nacho alafu bado anatumia nguvu ya ziada kwenye hicho kitu. Umeona, kuna watu wengine wanatumia imani zisizofaa kwa ajili ya kupush vitu vyao. Lakini sasa sisi kwenye gospel sisi tunaye Mungu aliye hai, tunaye Mungu ambaye ametuambia tumuite atatuitikia na atatuonyesha mambo makubwa.
Mwite, yeah.
Sasa mambo makubwa ni yapi kama sio haya ambayo tunayafanya? Kwa sababu tunamuita anaitika, na kama tunamuita Baba anaitika, basi akashughulike na mambo yetu, na mambo yetu ndo haya ambayo tunashughulika nayo kwenye mambo yake, na yeye ashughulike na mambo yetu.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuinvest sana kwenye muziki wetu. Kama tunaweza tukainvest kwenye live recording hata za milioni 100, milioni ngapi, basi tuinvest hata kwenye music video moja.
Okay.
Ikitoka video ya msanii wa nje wa secular, yani msanii wa nje wa secular akija akiona huo muziki na yeye aone kweli kuna watu wameweka nguvu hapa, kuna watu wameweka hivi, kuna watu wameweka hivi.
Okay.
Kwa hiyo serious sasa hivi unatakiwa uwe mkubwa. Mimi nimekuwa serious, mimi sikuwahi kuwa serious sana na muziki kiasi hicho. Ni kwa sababu pia nimekaa kimya muda mrefu, lakini nilitamani kwamba nimpe Mungu sadaka iliyo